Kabisa. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, unionekanie, unitakase, uniguze, unitawale, unipe amani kuanzia siku ya leo. Kila mamlaka ambazo zinanifunga kuanzia leo, Yesu nikomboe na unifungue kuanzia siku ya leo. Kila maroho za mashetani, uchawi, chuki, kutosamehe watu, Yesu naomba uniondolee katika siku ya leo. Nifunike kwa damu yako na unibariki. Bariki kazi ya mikono yangu, uinue kazi ya mikono yangu. Asante Mungu Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Baba, nakabidhi mkutano na ibada mikononi mwako. Roho Bwana, achilia mkono wako ukapate kushuka na kutenda kazi. Baba, nakuja kinyume na kila mapepo za kuingia katika ibada, mapepo za kutoka katika majini, mademon worship, ma Illuminati, mafreemason, maroho za kutoka katika ibilisi, maroho za maluzi kwa Baba, roho za majini, roho za kichawi Baba, na mamlaka Baba za mapepo na madini Baba, naziteketeza katika siku ya zina mamlaka wala uwezo Baba, nazivunja Baba roho za mizimu, roho za mababu ambazo Baba zimekamata baraka za watu na njia za watu Baba, nazikamata Baba, nazibomoa kwa damu zina mamlaka Baba, nazitumia moto kila madhabahu, madhabahu ambazo zinakamata milango za mtu mahali hapa, yote mwenye amefungwa Baba na maroho za majini, mwenye amefungwa ndoa na amani katika siku ya Baba, nakamata hiyo roho, hiyo pepo naiteketeza, roho ambazo zimefunga milango za mtu mahali hapa, roho ambazo zimefunga laini za mtu mahali hapa katika siku ya Baba, zipokee moto ile madhabahu na kila mapepo, mapepo za kuinuka Baba kinyume Baba katika maisha na katika njia za watu Baba, zipokee moto katika siku leo. Roho za vifo na mauti na majeneza Baba zinapokea moto katika siku leo. Kama kuna mtu ameruhusiwa roho ya kifo, hiyo kifo pokea moto, hiyo kifo teketea, teketea kifo, teketea mauti, teketea, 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 haya, teketea, teketea. Kama uko na kifo ndani moto, kamata moto, kamata, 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 kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata, kamata, moto ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, kamata, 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 kamata moto, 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 moto ndio hiyo, moto, magonjwa, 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 mwenye uko na magonjwa, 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 pokea moto, magonjwa, magonjwa, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, ndio hiyo moto, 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 moto ndio hiyo, ndio hiyo moto, fire. Asante Yesu, maana umetenda. Baba, gusa kila mmoja Baba, akapate kuona mkono wako. Na kuanza Baba ibada hii mikononi mwako. Roho Bwana, tutakase, tuguse katika siku la Baba, takasa kila mmoja. Baba, gusa kila mmoja apokee neema kwa sababu ni Bwana. Roho ambazo zimetumwa ndani ya mtu za vifo zishindwe. Hiyo nyama imetumwa ndani ya mtu. Hiyo nyama ambayo imetumwa ndani ya mtu. Baba, nakamata hiyo nyama ya mapepo, nyama ya kuzimu, nyama ambayo imesimama kinyume Baba ndani ya mtu mahali hapa. Mwenye ameota anakula nyama, hiyo nyama naibomoa, naibomoa. Pokea moto, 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 moto. Fire! Asante Yesu, maana umetenda. Baba, ubariki kila mmoja. Achilia neema kwa sababu ni Bwana. Tunapoanza ibada hii, Roho Mtakatifu, naomba utembelee nyumba za kila mmoja. Tembelea nyumba za washirika. Tembelea nyumba ya Injili. Katika mkutano wa leo, mkutano wa Thursday ambao ni mkutano mkubwa, Baba gusa kila mmoja. Wale wamefika mahali hapo wapokee baraka, wapokee kazi, wapokee kuinuka, wapokee neema, wapokee kuongezwa mshahara, wapokee Baba milango za biashara. Mtu ambaye amekamatwa Baba biashara yake hauzi Baba, mwenye amemkamata na madawa na uchawi Baba, nakamata na kubomoa mwenye anafunga mtu biashara yake, mapepo na majini ambayo imesimama kinyume Baba katika Baba biashara ya mtu, hiyo roho naikemea ishindwe, ishindwe, shindwe, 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 shindwe katika Yesu. Ukaguse kila mmoja. Tilia Baba mkono wako Bwana ukapate kutenda kazi. Watu wako Baba ukawainue ukawabariki. Wainue ukawabariki kwa sababu ni Bwana. Wape neema Bwana kuanzia siku ya leo. Wape kibali kwa sababu ni Bwana. Wafungulie Baba milango na madirisha. Wala wana neema wapatie neema. Nyota za watu zianze kung'ara. Napoenda kutumikia mwili na damu yako Baba, nyota zao zikang'are. Nyota zao Baba zikaanze kung'ara. Nyota ambazo zimefungwa Baba na wanadamu. Wengine walisalimia watu na madawa, wengine wamefungwa pesa, wengine nyota zao Baba zimefungwa na mapepo na majini. Baba, Hiyo pepo Baba naivunja na iharibu. Mapepo ambazo zinakamata nyota, Baba zikamate moto. Hizo mapepo waka moto, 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 waka moto. Katika Baba, tunapoendelea mikononi mwako, Roho Mtakatifu, tenda ishara, tenda muujiza. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, maisha yake yasiwe ya kawaida. Badilisha anga zake kwa sababu ni Bwana. Umguse Baba, mtawale, uondolee watu roho ya aibu. Aibu ambayo imesimama ndani ya watu, ya aibu ishindwe. Mwenye amesukumiwa roho asipate Bwana, hiyo roho ishindwe. Mwenye amesukumiwa roho asipate mke, hiyo roho ishindwe. Mwenye ako mahali hapa hawezi kuoa akae na mwanamke, akijaribu kukaa na mwanamke inakuwa shida. Baba, ninabomoa hiyo pepo. Mtu ambaye amefunga milango zake na njia zake katika kuoa, hiyo roho naitumia moto, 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 fire. Asante kwa kutenda na asante kwa mamlaka. Kila mmoja aliye mahali hapa, Bwana muinue. Roho Mtakatifu muinue. Baba muinue. Baba muinue. Baba wainue. Baba wainue. Baba wainue. Baba wainue. Baba wainue. Baba wainue. Wale hawana kazi, Baba, mahali hapa wapate kazi. Wale wameingia pia wageni wapokee mkono wako. Wapokee Bwana kibali chako. Madhabahu ya giza tunaiondoa ishindwe. Asante Yesu kwa kutenda. Na asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo. Ndoto zile watu wameota mbaya na ziondoa zishindwe. Asante kwa neema, kwa nguvu, kwa upako, kwa kila jambo. Ni kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Fanya tu mkono, sema asante Yesu kwa kuniinua, kwa kunibariki siku ya leo. Nibariki zaidi, nipe uwezo kuanzia siku ya leo nikabarikiwe na nikainuliwe. Ainua mkono wako juu yote miwili, alafu ombea lolote unahitaji kama hivi, alafu uamini. Chukua tu dakika tu ni moja, ombea chochote tu unataka, chochote unahitaji. Ombea lolote unahitaji tafadhali. Tunapoenda kuanza hii ibada ya meza ya Bwana. Asema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, takasa ibada hii ya meza ya Bwana, ukaguse kila mmoja, ukampatie neema na upako kwa sababu ni Bwana. Baba, ukawape neema katika Baba jioni ya leo, wakapate kufunguliwa na kubarikiwa. Baba, Baba wabarikiwe, ninaitisha funguo kutoka mbinguni. Kila mmoja Baba aliye na makafuli ambazo ni magumu kwenye maisha yake, ninaomba leo hizo makafuli zifunguliwe. Yote mwenye amefungwa nyororo, naitisha Baba, naitisha panga kubwa ya moto kutoka mbinguni ikakatakate kila nyororo katika mikono, katika miguu na katika maisha yao, wakapate kufunguliwa. Yote mwenye amepakwa matope juu ya nyota yake, ninamfungua Baba, ninaondoa maroho katika nyota yake, ninaiosha kwa damu ya Yesu. Nyota za kazi zifunguliwe, nyota za kuimba zifunguliwe, nyota za kucheza vyombo zifunguliwe, nyota za utajiri zifunguliwe, nyota za makampuni makubwa zifunguliwe, nyota za kutajirika na kwenda maisha vizuri zifunguliwe, nyota za kufanya watu wako waishi maisha ambayo Bwana si ya kung'ang'ana zifunguliwe. Roho ya kung'ang'ana sana ishindwe. Shetani anayeleta roho ya kung'ang'ana katika maisha ya mtu, nakamata hiyo roho, haina mamlaka, haina uwezo, na ikemea kwa jina la Yesu ishindwe. Roho ya kung'ang'ana katika maisha Baba, wanapojaribu chochote mambo haiendi. Wengine wamefungwa kutoka katika familia ambazo wamezaliwa ndani, wengine wamefungiwa kule Western, wengine wamefungiwa kule Mombasa, wengine kule Taita, wengine wamefungiwa Ukambani, wengine Nairobi, Kawangware, Kangemi. Hizo vifungo zishindwe. Yesu, ninaomba uwatakase kila mmoja Bwana, mfungulie baraka. Wale walio Baba, wale waliowekwa katika nyungu leo, nyoka zote zikufe, nyoka zikufe, nyoka zikufe, wachawi wakufe, wakufe. Fire, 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 fire. Katika Baba wabariki Bwana, ukapate kuwainua. Kuna mama ako mahali hapa analia atakula nini? Roho wa Bwana, wewe ni mwaminifu. Baba, kuna mama aliyekuwa mjane. Huyu mama alipokuja kwako Yesu, alipokuja mbele ya nabii, nabii alimwambia atambariki na akabarikiwa. Na leo natamkia huyu mama akapate kubarikiwa. Baba, kumbuka huyu mama, kumbuka maisha yake. Kumbuka huyu mzee katika hali yake ambayo anapitia. Baba, ukakumbuke maisha ambayo anapitia ni mazito na ni magumu Bwana. Wengine wana struggle na imani, wengine wana struggle namna ya kukula na kunywa, lakini Roho wa Bwana, fedha na dhahabu na chakula ni vyako. Baba, najua unaenda kuwapa kwa sababu unaweza. Wengine wako hapa Bwana, hata hawakukosea mtu, lakini wamepigwa vita tu bila sababu. Baba, ninaomba uwakumbuke. Kuna mtu ako hapa Bwana, hata leo akilala anawaza kuhusiana na maisha yake anapotumikia meza ya Bwana. Leo naomba Baba muonekane. Yesu umguse, Yesu umtawale, Yesu mpe kibali, Yesu mfungue, Yesu umfungue. Kuna mtu ako hapa Bwana anawaza kuhusiana na watoto wake, watasomaje, watakaa vipi, na akiangalia maisha yake anaona hana kazi. Oh Jehova, wewe unaweza. Baba, wewe tu ndiye unayeweza. Najua kwamba unaweza kumbariki huyu mama na huyu mzee. Baba, najua kwamba unaweza kuinua mtu hata katika jangwa. Ulitengeneza mito katika jangwa, tengeneza mito mizuri ya maji masafi katika maisha ya huyu mama na huyu mzee. Wewe ni Mungu unayetenda. Kuna mwingine analia Bwana kwa sababu milango zake wachawi walifunga na hakujua wachawi walifunga. Mwingine amekula na wao, amekunywa na wao, kumbe baadaye wakamfunga. Baba, ninaomba leo umfungue. Yesu mfungue, mweke huru katika Baba usiku wa leo, usiku wa meza ya Bwana, mweke huru Baba, mtakase. Mwingine mama kwa mahali hapa na ni msichana analia kwa ajili ya mwili wake, kila wakati vitu zinamtembelea. Baba, leo hazitamtembelea. Leo alale kama mtoto mdogo, maana maandiko yanatuambia kwamba wapenzi wako huwa unawapatia amani. Na ninaomba Baba, sisi ni wapenzi wako, basi tupe amani, ndoa zetu amani, maisha yetu amani, nyumba tunazokaa na maploti na kila mmoja tupe amani. Kuna mwingine ako mahali hapa Bwana alikuwa hata amekufa imani kwa sababu watu walimpatia maneno ambayo si maneno mazuri. Roho wa Bwana, ninajua kwamba katika kazi hii yako kuna Imani, mregeshe imani, regesha imani, regesha imani, regesha imani. Kuna mwingine ako mahali hapa alitembelewa na sister yake, wakafunga milango. Baba, ninaona mahali penye wako wanasema tutaona venye ataishi. Oh, raboko sheta rabakatasha. Baba, leo ninaomba huyu mama kama alitamka mambo haya, hizo shida zimrudie. Hiyo mambo yake Baba mregeshe. Yesu mregeshe. Baba mregeshe. Baba mregeshe. Mregeshe Yesu. Mregeshe Bwana. Mregeshe. Regesha. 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 Mwingine ako mahali hapa Bwana anawaza ataishi aje katika hii ndoa, anaona misukosuko kwenye ndoa, anaona mzee akibadilika. Oh, Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu. Na mwingine ako hapa mzee anaona ndoa yake haiko sawa, anaona mke wake akibadilika. Baba, jinsi ulivyonibariki Baba, pia ninaomba uwabariki na ndoa, watu wapate ndoa, wengine wafanye harusi, wengine wapatie watoto, wengine wapatie kazi, wengine wafungulie makampuni, wengine walipie madeni, wengine wabariki na pesa, wasimame na kazi yao. Asante kwa kutenda, na asante kwa ushindi, asante kwa yale umetenda, asante kwa kila jambo, asante kwa mamlaka, asante kwa ushindi, asante kwa baraka. Baba, shukisha baraka mahali hapa. Kila mmoja aliye mahali hapa apokee matunda 100. Maji ya mfereji apokee iingie kwa nyumba yake. Kila mmoja aliye mahali hapa apokee fedha na dhahabu. Kila mmoja aliye mahali hapa Bwana apokee chakula kizuri, apokee mavazi, apokee maisha mazuri. Asante kwa kutenda, asante kwa ushindi. Ni kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Mtu aseme amen. Naomba tu keti dakika, uko na dakika kidogo sana kwa sababu masaa inakimbia. Dakika kidogo sana tafadhali. Chukua kiti. Naomba uketi. Alafu naomba kama wewe ni mgeni, kwanza tusalimie haraka haraka kabla tujasoma neno dakika moja. Tuichambue dakika moja. Meza ya Bwana tutachukua dakika, nadhani dakika tu 3 ama 4 tutakuwa tumemaliza. Asha, naomba patia mgeni kama kuna mgeni atusalimie. Wale wageni wametutembelea jana, kulikuwa na wengine hapa jana, hata leo wale. Usiende nje, naomba kila mmoja ingie ndani. Tafadhali.
1 2.
Karibu mgeni.
Kama ni mgeni utasimama kwa miguu zako tusalimie.
Kanisa lote kwa ujumla, nitawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Ndombi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuwa hapa jana na nimeshiriki na nyinyi leo, niko na furaha kubwa sana. Niseme tu ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Niseme tu ni Mungu aliyeniongoza nikafika mahali hapa. Niko na furaha kubwa sana. Na nitaendelea kushiriki na nyinyi. Tutaendelea hivyo. Amen. Asante sana.
Kama kuna mgeni mwingine, inua tu mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Melvin Wafula. Mi si mgeni, nilikuwa naomba hapa lakini kwa ajili ya maneno mengine yenye siwezi epuka ndo maana siyuko na nyinyi, lakini leo nashukuru Mungu juu niko pamoja na nyinyi na mbarikiwe.
Kuna mwingine? Kuna mwingine amekaa sana karibu miezi 2, huonekanangi hapa. Karibu.
Habari ya jioni. Ni ukweli nimekaa muda kidogo,
Pigie makofi makubwa mazuri. Sasa wageni ni shida ya kanisa, msirudi nyuma, na Mungu atawabariki. Sema amen. God will bless you. Alafu kuna tuliombea mama mmoja hapa jana na alikuwa amekaa hapa, kama mtu anaweza kumbuka, ni jana majuzi, hata leo alikuwa hapa na pia jana alikuwa hapa. Wakati mwingine mimi hushangaa na hii kanisa. Ambia mwenzako tunashangaanga na hii kanisa. Mimi mwenyewe ni founder, lakini mimi nafikanga hapo mimi mwenyewe naachia Mungu. Why? Unakuta watu wameongea vibaya kwetu, lakini shida ikiwapata kidogo hivi. Imagine hapo ndio wanakimbilianga, kuna wanaponea hapa. Sasa wacha tuachie Mungu, si ni kweli? Tuko na good heart, si ni kweli? Maana alikuja hapa amevunjika imani, tukamrejeshea imani na akafunguliwa, na hata leo amerudi hapa nikiwa hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi, basi akaniambia anashukuru kwa maombi, na pia nikamwombea nikamwambia mambo itakuwa sawa. Sema amen. Wacha Roho wa Bwana atende ishara, atende miujiza. Alafu jambo lingine, wale wako kwa ndoa, especially ndoa changa, uko kwa ndoa yenye umemaliza mwaka 1, 2, 3, 4, 5. Yaani ama wacha niseme hivi, kama kuna mtu yoyote uko kwa ndoa, mzee awe nyumbani, awe hapa, awe ameenda kikazi, tutakuwa na semina ya watu, ya wanandoa wote. Amen. Sawa si sawa? Maana kuna mambo ambayo inaendelea sometimes si mzuri, na hii mambo si ati ni mabaya, ni lack of ideas. Lazima tuwe na idea, lazima pia hawa watu wafundishwe namna ya kukaa. Amen. Maana ndoa ni rahisi na tena ni ngumu. Ndoa ni kuvumilia, tena si kuvumilia. Ndoa ni baraka na inalingana jinsi utakavyoichukua wewe mwenyewe. Sema amen. So wale wako hapa na ndoa changa, ama tuseme ndoa zozote tu zile, umeingia huko kwa ndoa miaka hata 15, 18, 20, 21. Uko na miaka ngapi kwa ndoa? 18. Hey, congratulations. Wait, mpigie makofi. It's not easy. Amen. It is not easy. Si rahisi. 18 years uko mbele kabisa. Nani mwingine ako na 18? Huyo ni mtu ako na experience. Sophia 20. Makofi makubwa. Chama. 30. 30. Hey, legend. Hey. God bless you. Ngapi? 27. Wale vijana nadhani kuna kitu mnaona. Sasa mnaweza uliza huyu 27 years ulifanya aje? 30 years ulifanya aje? 18 years umefanya aje? Ndoa ina mambo mengi sana. Amen. Utamuona mwenzako mzuri wakati mnaoana, lakini miaka mitatu unaanza kuona kama sura yake iko nyuma. Mimi naambia ukweli, nyinyi hamjui. Lazima umvumilie. Amen. Amen. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Ndoa ni ngumu. Utamuona mzuri hapa. Kidogo kidogo unaanza kuona hapa ni kama hana sura, hapa iko flat. Shetani ashinde. So Mungu akupe tu roho ya kukaa kwa ndoa. Amen. Na Mungu atakubariki, atakuinua. Okay. Haikufaa leo tukue na meza ya Bwana, kwa sababu kutakuwa na meza ya Bwana tena Sunday. Tumefanya hivi kwa sababu kuna watu wamelia sana, wakaniambia, Apostle, sisi tunaendanga kazi. Mtu kama wewe, mko wengi sana, hata siwezi kuhesabu. Hata huyu hakukuwa, watu wengi, hata huyu, hata wewe si haukukuwa. Mimi nawajua. Unajua hata nyinyi mkiingia hapa mimi najua tu mwenye alikuwa na mwenye hakukuwa. I just know na kukuangalia tu. Mko tu hapa, kila mtu ako hapa na kujua vizuri.
So waka request ya kwamba wanataka wapate meza ya Bwana. So nikaona instead ya wao wangojee mpaka Sunday, kwa sababu wengine wananiambia natoka asubuhi saa 12, saa 11. Nikaona ni heri tukue na meza ya Bwana leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na hii meza ya Bwana inaashiria kwamba number 1 kufunguliwa. Amen. Number 2 kufunguliwa. Number 3 kufunguliwa. Number 4 kufunguliwa. Number 5 kufunguliwa. Amen. Maana usiku nilikuwa na maono hii. Sikiza kwa haraka haraka. Nimeona kesho ni holiday ya nini? Hiyo ni ya Ruto ama ni ya wapi? Eh? Ya Moi Day. Oh, ni Moi Day. So kesho mko hapo. Kesho mnashinda. Nani anaingia kazi? Inua mkono juu. Najua si wengi. Hai. Mbona mnaingia wengi bwana? Amen. So leo tutachelewa kidogo kidogo tu kama 30 minutes only. But mambo itakuwa mzuri. Sema amen. Okay. Nataka usikize kwa makini. Usikize tu vizuri. Ndio maana tukaandaa hii meza ya Bwana kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili watu wa Mungu wafunguliwe. Amen. Uliza mwenzako, uko tayari kufunguliwa? Anasema nini? Amekosea. Kuja leo. Shetani ashindwe. Na nashukuru pia kuna wale mlikuwa na maono kabla ya meza ya leo na ya kesho kutwa ya Sunday. Niliona wengi mnasema, Apostle, nimeona umefanya meza ya Bwana, nikaona watu wengi sana wamebarikiwa. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Tena nikasikia mwingine anakuja na maono akaniambia, Apostle, nimeona umefanya meza ya Bwana na ilikuwa Sunday. Watu walipotoka hapo watu walibarikiwa sana. Naomba ubarikiwe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Na mateso ni ya muda sana sana, kukosa fedha ni kitu cha kawaida. Amen. Wacha kujipressure. Ambia mwenzako relax. Mwambie fedha na dhahabu zinakuja.
Fedha na dhahabu zinakuja.
Mwambie ndoa yako inakuja. Wala hawana ndoa, mimi naona hapa watu wanaenda kupata ndoa. By the way, nishaona watatu. Piga Yesu makofi makofi. Wangapi? But kitu naomba si kwa ubaya. Ukipata mtu niletee wapi? Tumuangalie. Namba 2, endeni mpime ile inaitwa nini? H. pylori. No, kama ako na shida yoyote katika mwili inaitwa nini? Hii ya virusi. Kama ana virusi vyovyote, siku hizi virusi mtu hakufi na virusi. Ni ile tu zingatie dawa na zinafika mahali zile virusi huwa zinaisha nguvu. Amen. Utapona tu. Sema amen. Nimeona wengi sana wakiwa na virusi vya ukimwi lakini walipona.